Hii ni Habari Kwanza.
Sehemu nyingi Tanzania, hasa maeneo ya vijijini, kumekuwa na shida kubwa sana, hasa kwa wananchi kukosa huduma za afya kutokana na ukosefu wa zahanati, vituo vya afya ama hospitali. Na hata sehemu ambazo zipo zimekuwa zikipatikana mbali sana na maeneo ambayo wanaishi wananchi. Global Fund, shirika la ufadhili la kimataifa, lilitoa zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania kwa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Sasa hii leo TNCM Oversight Committee, ambayo ni kamati maalum iliyopo chini ya Global Fund kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo imefadhiliwa, imeenda katika kata ya Ihumba katika wilaya ya Kilolo kukagua utekelezaji wa zahanati baada ya ufadhili huo. Hapa mganga mkuu wa halmashauri ya Kilolo na baadhi ya wahudumu wa afya wanaeleza matumaini yao juu ya ujenzi wa mradi huo.
Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Musa Bang'una, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Ujenzi wa zahanati yetu hii ya Itimbo, kwa kweli mimi kama mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo nitoe shukrani kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya tano pamoja na wafadhili Global Fund kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu kama mnavyoona zahanati hii hapo ilipokuwa mwanzo ilikuwa na jengo moja dogo sana ambalo kiutoaji huduma ilikuwa haikidhi, lakini kwa ujio wa fedha hii imeweza kuifanya zahanati sasa ambayo tunaimalizia itaweza kutoa huduma bora kama ambavyo serikali imedhamiria. Kuna huduma nyingi zitakuwa zimeboreshwa kama za maabara, kutakuwa na famasi ya kutosha, kutakuwa vile vile na eneo la kutosha kwa ajili ya kina mama kuzalia. Hali hii kwa kweli hatuna cha kusema zaidi ya kutoa pongezi kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama halmashauri katika eneo letu, baada ya kukamilika kwa ujenzi huu wote, tutahusika na tayari tumeshajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumishi wanapatikanika wa kutosha ili hizi huduma zote ziweze kutolewa katika eneo hili. Lakini pia masuala ya vifaa vile vile.
Kwa majina mimi ndio naitwa Daktari Moses Richard Tindwa na ndio daktari mfawidhi wa kituo hiki hapa. Kwa kweli baada ya kukamilika kwa kituo hiki, nafikiri huduma sasa zitakuwa zimeboreka. Kwa mfano tulikuwa tunapata score ya chini sana, lakini baada ya kituo hiki nafikiri score yetu itakuwa iko juu sana. Lakini cha pili pia matatizo mbalimbali ya kijamii na hata magonjwa sasa karibu tunafikiri tutakuwa tumepata msaada mkubwa. Tutakuwa tumeziboresha huduma zetu. Kama tulikuwa hatutopata huduma ya maabara, lakini saa hizi itakapokamilika hospitali maabara itakuwepo. Lakini pia hata wagonjwa wa HIV tunapowapata walikuwa wanaenda mbali, lakini kwa uwepo huu hata kuna uwezekano wa kuweka CTC kwa jirani. Lakini pia matatizo mengi sasa yanapungua. Hata imani za kishirikina pia zinaweza kuwa zinapungua katika jamii, kwa sababu watu walikuwa hawana sehemu ya kupata huduma wakiamini amerogwa. Lakini kinapokuwa kimepanuliwa kituo, basi tunaamini wote watajua kumbe ninaumwa kitu fulani na sio imani za kishirikina. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matatizo ambayo kituo hiki kwa kweli kinaweza kutusaidia. Nawashukuru sana kwa msaada huu.
Kwa jina naitwa Mikolina Mhonda, ni mhudumu wa afya katika zahanati ya Itimbo. Nawashukuru sana wafadhili mlioweza kutupa msaada huu wa kupanua jengo katika zahanati yetu. Naamini kwamba kupanuliwa kwa zahanati hii itaweza kusaidia hata ule yaani kuepusha mbanano. Kwa mfano, tulikuwa tunaweza kupata wazazi wawili kwa wakati mmoja, lakini ukizingatia unakuta chumba kina kitanda cha kuzalishia na kupumzikia mama mmoja. Lakini kwa sasa hivi naamini kwamba chumba kimoja kinaweza kikabeba vitanda viwili vya kuzalishia na viwili vya kupumzikia Mama. Kwa hiyo katika hilo hapo naamini kwamba hata ile ambayo ilikuwa inaweza kuwapa hofu wakina mama kuja wengine kuzalia majumbani kwa ajili ya kukosa nafasi katika kituo chetu, hiyo itafutika. Nashukuru sana kwa ajili ya mpango huu ambao serikali pia imeweza kutupa sisi kama Wanaitimbo kwa manufaa ya jamii nzima.
Wananchi pia hawakusita kueleza kile ambacho watakipata baada ya ujenzi wa kituo hicho cha afya kukamilika.
Kwa majina mimi ninaitwa Oscar Daudi Kivamba, ni mkazi katika kijiji cha Itimbo, kata ya Ihimbo, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa. Katika harakati za ujenzi huu wa zahanati yetu ya kijiji cha Itimbo tunafurahia kutokana na jitihada za serikali na halmashauri kwa ujumla, na wananchi wangu wananufaika. Mimi ni mjumbe wa kamati ya mapokezi ya ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Itimbo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu na wananchi pamoja na nyinyi viongozi. Tungehitaji msaada zaidi kama utakuwepo mwingine. Nashukuru sana.
Hakika hatuna budi kuwashukuru watu wa Mfuko wa Dunia kwa msaada ambao wameweza kuwapatia serikali ya Tanzania, lakini hasa kwa mkoa wa Iringa, especially wilaya ya Kilolo. Kitendo cha kuweza kutambua jamii iliyoko eneo hii ya Itimbo na kuwajengea zahanati kama hii, tunaamini itawasaidia sana na itasaidia kupunguza matatizo ambayo wanapata hawa ndugu kwa upande wa afya. Kwa hiyo kuboreshwaji wa kituo hiki itapelekea kupungua kwa wagonjwa ambao watakiwa kukimbizwa kwa ajili ya rufaa kwenye hospitali ya wilaya. Asante sana.
Kwa jina naitwa Evelina King'ara. Mimi ni mwakilishi wa wananchi wa hapa katika shughuli za ujenzi wa hospitali. Lakini katika hilo mimi upande wa kwangu na wananchi wenzangu tunashukuru sana kwa kupata nafasi ile ya kuweza kuwekewa sehemu ya kuzalia wamama. Kwa hiyo sasa najua kama ni matatizo ya vifo yatapungua kwa kiasi cha asilimia kubwa sana kutokana na hilo. Ila tunashukuru kwa wale wadhamini wetu ambao wametusaidia tukafikia hatua hii.
TNCM Committee imekuwa katika ukaguzi wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na Global Fund kwa zaidi ya wiki mbili sasa katika maeneo tofauti tofauti ili kujua namna ambavyo miradi hiyo iliyofadhiliwa inavyoendelea.
Kwa niaba ya kamati ya oversight ya TNCM napenda kuwashukuru wajumbe wote walioshiriki kwenye safari hii ya kuja Kilolo. Tumejionea kazi nzuri inayofanyika humu na wananchi wamezungumza wenyewe, nadhani mmewasikia. Napenda kushukuru ofisi ya RAS mkoa wa Iringa na ofisi ya mganga mkuu wilaya kwa kutuleta site na kuona kazi nzuri inayofanyika. Hii Force Account inafanya kazi na tumeona matunda yake, kazi inaendelea na wameahidi kwa ndani ya kipindi cha miezi 3 watakamilisha hili jengo na wananchi wanaweza kuanza kupata huduma hapa. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi ni Zamuni Mbwale.